Katika majaribio ya kisayansi, honey badger ameonekana kutumia zana kama mawe au magongo kujaribu kufikia chakula. Ana uwezo wa kutatua matatizo kama binadamu mdogo. Honey badger pia hupenda kuvamia mizinga ya nyuki kutafuta asali. Hana hofu ya kuchomwa na nyuki. Ngozi yake ni nene sana kiasi kwamba nyuki hawezi kumuuma kwa rahisi. Ngozi ya honey badger ni ngumu na nene kiasi kwamba hata mshale au meno ya mnyama mwingine haiwezi kupenya kwa urahisi. Hii inamfanya awe sugu sana kwa mashambulizi. Ana meno makali na makucha yenye nguvu. Anaweza kutumia makucha hayo kuchimba ardhi haraka sana. Anaweza kuchimba shimo la kujificha ndani ya dakika chache tu. Honey badger haogopi kitu chochote, hata simba awe chui au nyoka mkubwa. Anaweza kupambana na wanyama wakubwa mara nyingi kuliko uwezo wake wa mwili. Huweza pia kula nyoka hatari kama kobra. Ingawa anaweza kung'atwa na kuonekana kama amekufa kwa muda. Baada ya dakika chache hurudi tena akiwa hai na kuendelea kula nyoka huyu. Watafiti husema honey badger haogopi chochote, kwa sababu hiyo ametajwa mara kadhaa kuwa mnyama mwenye ujasiri zaidi duniani. Honey badger anaweza kuishi jangwani, msituni au kwenye nyasi. Ana uwezo wa kuishi kwenye mazingira magumu sana. Hupatikana Afrika Mashariki ya Kati na sehemu za Asia Kusini.